Tumaini mmeshinda salama salmini. Hapa ni maeneo ya Shanzu hapa. Naelekea maeneo ya Mtwapa, nimefika mahali Pastor Ezekiel anahangaishwa. Hapa kwa Shanzu Law Court. Ndio nimefika sasa. Watu wanazidi kulia, wanataka Pastor Ezekiel aachiliwe. Mwenyezi Mungu asaidie wapendwa. Mwenyezi Mungu asaidie mtumishi wake apate kutoka. Nina imani ataweza kutoka. Hapa ni maeneo ya Shanzu, my brothers here. Mwenyezi Mungu asaidie. Mwenyezi Mungu asaidie Pastor Ezekiel aweze kutoka. Kama mnavyoona hapa waumini walivyo wengi. Waumini wanang'ang'ana vile wanaweza kumtetea. Mwenyezi Mungu asaidie. Mwenyezi Mungu asaidie. Mwenyezi Mungu asaidie. Ataweza, atatoka tu. Ay, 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 ay. Hey. Mwenyezi Mungu asaidie, Mwenyezi Mungu saidia, Mwenyezi Mungu saidia Pastor Ezekiel. Hapa ni Shanzu Law Court. Dakika za lala salama hapa. Tumaini nimeona vile watu wanasubiri kwa wakiimba, wakiomba, wanasubiri kwa imani sana yani. Wanasubiri kwa imani sana kama mnavyoona kwenye video hapa. Watu wanasubiri kwa imani sana. Shanzu Law Court hapa. Lakini kwa imani najua Mwenyezi Mungu atamsaidia Pastor Ezekiel na atatoka. Hapa ni Shanzu hapa, Law Courts. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nina imani atatoka Pastor Ezekiel. Ona kama jinsi watu, ona Shanzu Law Courts. Mwenyezi Mungu atasaidia Pastor Ezekiel atatoka. Tumeweka imani na tuna imani atatoka Pastor Ezekiel. Kama jinsi mnavyoona wapendwa, atatoka tu. Haya. Niko maeneo hayo nikielekea Mtwapa. Mwenyezi Mungu awalinde wapendwa, tuzidi kumwombea Pastor Ezekiel. Jioni njema wapendwa, na watakia kila la heri.